Club. Naona nimeachana naye takriban mwezi mmoja sasa, kidogo nyama zimekuja
Si inaisha kimataifa bana, labda unenepe. Tupo kuna eka kwenye finali. Mungu sasumani finali aina mwenyewe. Akachukua Marekani. Sasa tunarudi kwenye eka NBC ligi. Ona eka tusubiri tarehe 15 tu.
na uso umekuwa na nuru sasa hivi, unaona unaelekea kuchukua kombe
Tusubiri si ubaya ubwela.
baada ya kusikia mtani wako haleti timu tarehe 15.
Mimi na nyuma sana, mimi namhitaji mimi. Mimi na timu bora. Wao wanasema Simba mbovu, Simba ni finali she. Wao ni timu bora kwa wapi?
Mangia,
Sasa hizi wapo kwenye kesi sasa hizi.
msimamo wa Young Africans hawaleti timu uwanjani. Mfano sasa imetokea Juni 15 majira ya saa 9 saa 10 unaona king'ora cha Young Africans kinaingia uwanjani, wewe utakuwa na hali gani?
Sisi tushajipanga. Simba sasa hivi ana wiki moja ipo kambini Bunju. Bunju.
Lakini hata wao bado wanafanya mazoezi, hawajavunja kambi.
Simba anafanya mazoezi. Iko na sisi tupo kwenye maandalizi ya timu, kwanza uongozi, mashabiki, tupo kwenye maandalizi. Sisi tunasubiria derby tarehe 15 Jumapili saa 11. Tunasubiria. Bodi yake sema dabi hakuna. Haya. Wakisema ipo tutasubiria. Ndio maana Simba hajavunja kambi mpaka leo. Ndio maana kuta viongozi wa Simba hawazungumzi chochote. Viongozi wa Simba wako makini.
Mangia, mtafaruku uliokuwepo sasa hivi, mwanzo ulianzia ulionekana kama ni mtafaruku kati ya Young Africans na Simba Sports Club, lakini baadaye ukahamia kati ya Young Africans pamoja na viongozi wa bodi ya ligi, lakini sasa hivi unaonekana umehama kutoka kwenye bodi ya ligi kwenda kwa Young Africans pamoja na viongozi wa TFF. Mtafaruku huu kwanza unaona unaleta taswira gani katika ligi yetu?
Salumu, Yanga panamkataa, panakataa TFF na bodi ya ligi. Sasa juzi kawaita. Maana yake nini? Wewe huku unaikataa bodi ya ligi na TFF. Juzi kwa hiyo kuna wito. Abi wa wito ukataa wito usiende. Wewe unahitaji bodi ya ligi na TFF wajiuzuru. Abi usiende. Msimamo wako usimame msimamo ule ule. Sasa wakaenda katika mtego wa TFF hapa chomoki. Yataibuka mengi sana. Akianga chomoki hapa. Ndo kaingia pale mtengo kwa TFF. Wao wanasema wanadai bodi ya ligi na hela. Ajuzuru Almas Kasongo na Kidau.
Kidau, kamati ya masaa 72 pamoja na tume iwe huru, kamati hiyo bodi ya ligi iwe huru.
Ajui kamati akati hiyo yote hapo. Bodi ya ligi yote hao na TFF. Yanga achukua ubingwa. Siku bodi ya ligi hiyo kamati 72, Kidau yupo, Mguto Almas Kasongo. Leo hii wataka tume huru. She, basi tupeke kuna uchaguzi she. Mambo ya siasa. Sisi tubaki kwenye football. Bodi ya ligi imepeleka finali, Yanga kachukua ubingwa mara tatu mfululizo. TFF na Karia na Mguto na Kasongo.
Ni kweli haya yote yanatokea baada ya kuchukuliana poa, ambapo kanuni zimekuwa zikiwekwa pembeni na busara zikiendelea kutumika, ndio haya yote yametokea.
Ndio maana kama Salumu ya mtoto kimbeba mwishoni abebeki anashuka. Yanga kashabebwa sana kunyuma. Yanga zigo lile la takataka kulibeba lazima linatoa harufu. Ndio Yanga kabebwa sana abebeki. Ndio safari TFF kasema stop. Jiendeshe mwenyewe. Jiendeshe mwenyewe baba. Ndio bodi ya ligi ya TFF kaikataa Yanga. Kaikataa. Manake wao unadhamini ligi mgombea mweza, mkataba kavunja Babla mwaka juzi. Ili ajisafishe. Ailipe watu walivyonembo JSM miezi 9. Ukipiga milioni 3 mara 9, kila timu ipate milioni 27, biashara Mwadui. Ukitoa hii, ukitoa Mashujaa, Tabora na Kedigoli au unamgawa husiki. Mtibwa timu 16 15 zote bibi pewe. Ukitoa Simba ipewe hela ile milioni 27 kila timu. Kawalipo TFF. JSM katoa hela hiyo. Uongozi wangu unatoa. Akachina meza kuna kuzungumza mpaka leo. Huu ni msimu, unakuwa msimu wa 4. Hilo isafishe. Lipa madeni haya. Kwanza uruhusi kudhamini vilabu vinane uruhusiwi. Ndio maana Shafi Dauda kafungiwa kwa sababu gani? Hivi kazungumza Shaffih Dauda. Kamaliza juzi. Shafi kafungiwa miaka 5 kamaliza juzi. Sakata hili. Alama TFF huku nyuma. Ah, bebeki achana ujinga kwa beba wa. Ipo kwenye kikao cha TFF. Wote tunajumbe. Shafi kwa siku Shafi kafungiwa miaka 5. Alisababisha nani? Upande wa pili nyuma mimi kwa Soja Football. Wao ndio wanasababisha, mfungieni kelele kelele kafungiwa. Sasa asiturudishe nyuma. Sisi tushatoka huko.
Tunasema ligi ya Tanzania inabebwa na vilabu viwili, Simba na Yanga, ambao hata kimataifa wanaonekana kufanya vizuri. Lakini Simba na Yanga hawa sasa hivi tunamwona Yanga ana mtafaruku mkubwa pamoja na bodi ya ligi. Ligi yetu tunaionaje? Na Young Africans wao kama alivyosema Ali Kamwe, anasema kama kuna mwanaume yeyote anaweza kukata alama za Young Africans kuzichukua basi afanye hivyo. Unaona ligi yetu inaenda kuwa nzuri kweli?
Ligi itakuwa ni nzuri, lakini huyu mtu mmoja anasababisha kisha mtoka puani. Kasema kesho Jumapili achezi, kesho kutwa na mechi ya tarehe 24 finali Zanzibar achezi. Kikanuni manake Yanga anaporwa pointi 15 na zile 3 18 na magoli kadhaa. Leseni ya CAF ananyang'anywa kwa Tabora kikanuni. Maana unagomea mchezo.
Kwa Tabora ndo akatuwakilisha kimataifa.
Anakwenda mtu wa tano anakwenda shirikisho. Anakwenda shirikisho, si timu nne zinakwenda. Yeye Yanga yumo.
Wewe mwenyewe hujashtuka kusikia Tabora labda akipewa hiyo anaweza kutuwakilisha vizuri?
Kwa nini? Si timu ya mpira football, sio basket ile. Ile timu ya mpira football Tabora. Kwa maana yake kanuni inambeba Tabora, usikaigomea mchezo. Yanga ananyang'anya leseni ya CAF miaka 3 shiriki.
Tabora inaenda kula bata.
Huwa sikagomea mchezo wote. Sababu wewe hautaki bodi ya ligi TFF. Mguto kachaguliwa na vilabu 48. Vilabu 48, daraja la kwanza, daraja la pili, la tatu, la nne mpaka Premier.
Na Young Africans
Yumo timu 48 zile mchagua Steven Mguto.
na nyinyi Simba mlikuwepo.
Sio timu zote ukijumlisha na Simba. Vilabu 48 ndio inaunda bodi ya ligi. Kidau kapigwa kura na wajumbe wote wa mikoa yote. Kidau aliajiriwa ni Mguto na Almas Kasongo kaajiriwa tu. Mguto na Kidau wao wamepigwa kura kama Karia. Ndio maana kujiuzulu ni ngumu.
Wamewekwa na watu pale.
Itisha vikao wajumbe wote wa mikoa yote wakutane TFF. Hatumtaki Karia, ndio maana yake. Bado tunapeka BMT. Kolamu inakamilika ili Mguto ajiuzuru na Karia na Kidau. Hawajui kanuni. Lazima mfuate protocol za kanuni.
CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo alisema ni mchakato wa
Kaajiri ni muda mwingi na makao hakuna uchaguzi wa vilabu. Kwa Simba makao tu ya uchaguzi wa matawi haufanyiki. Kwa nini? Kuna uchaguzi wa nchi.
uchaguzi mkuu.
Kwa taasisi zote hazifanyi uchaguzi wa mkutano mpaka uchaguzi upite Januari ndio wafanye vyama vyote mchezo ifanye uchaguzi. Ndio maana Karia makao kuna uchaguzi wa TFF kaongezewa mpaka 27 kwa Kiswahili 2027. AFCON kaanda Karia na Mguto ni ngumu never. Pepe hakuna wafuate.
Kwa Mangia mnafurahia sana nyinyi mashabiki.
Sisi hatufurahi sisi watu wa football.
Young Africans wanasema wao wanaukomboa mpira wa Tanzania.
Wanaokomboa wapi bwana? Uongozi wao wa kitoto mambo haya. Yupo mzee huyu Frank Makalebela, mzee Mchunga, Manji marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ujinga hakuna. Manji sipana kuliko GSM hela. Kasha kudhamini vilabu vinane Manji. Anajua football Manji. Sio hawa ujanja ujanja. Ujanja ujanja mwingi. Makampuni funga nini? Nini bana? Mpira una ujanja ujanja, fuata football, misingi ya mpira ndo Manji.
Kwa nyinyi Simba mnafuata misingi ya
Mshindo Msola. Hapana ujinga huo. Uongozi wa Mshindo Msolla. Dokta ni kocha huyo. Ana mbamba. Sasa leo hii wewe mtu anaingia anamuingia paka kocha mazoezini.
nani anamwingilia kocha mazoezini?
Wewe kwa Marekani.
Nani?
Si mwenyekiti wao, anaita rais. Anafanya mazoezi na wachezaji. Fanya hivyo unampangia kocha.
Vibaya kufanya mazoezi na wachezaji wake.
Ndio maana nikakurudisha nyuma. Uongozi wa Yanga unapita ujinga huo hawakuna. Uongozi wa kiutu uzima.
Anaenda kuwapa morali wachezaji.
Morali wapi bana yeye? Hakuna morali gani? Mbona tumeona Delage picha iko TFF akaingia Taifa Stars. Picha katibu mkuu wa TFF si Delage. Mbona pata ujinga huo?
Kila mtu ana ushawishi wake.
Mpaka anamaliza madarakani Yanga hajawahi kuingia. Akaja Simba, akawa mwenyekiti wa Simba. Hajawahi kuingilia, kumwingilia kocha. Anaheshimu maamuzi ya kocha. Akiuongoza Yanga Afrika unamuingia mpaka mwalimu mazoezini.
Kwani nyinyi wewe Mangie na kuuma hiyo?
Kikanuni kipoto hakuna. Watu wana sasa Simba. Mangungu akaenda pale Mbweni. Wachezaji leo kaja mwenyekiti kwamba ana wiki mbili tujamuona. Hapo wachezaji wanapagaa. Kuna nini? Wajumbe wote wa bodi kienda pale Bunju Isa Masudi. Sio kila siku. Wiki mbili wanavamia kwenye kambi. Kama leo wanaweza kaenda Bunju kambini. Wanarudi wachezaji kumaliza teke akamkute Mangungu kufanya mazoezi.
Kwa Mangungu mpira hajui. Au Isa Masudi, Dr. Muba, Churuo, Ashabaraka. Wajumbe wote wale upande wa Mo watu 21. Si kwa Mkwabi, Mkwabi hajui mpira. Babake kwa mchezaji wa Simba, Said Mkwabi, ana timu Kibada, anacheza mpira ya maveteran. Kwa Simba ni watu wa football, Sheikh Salumu. Simba ni watu wa football. Tunafuata hii misingi ya mpira.
Wakati mnafuata misingi ya mpira, Mangia, mimi nikushukuru sana.
Asante.